Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba niipongeze serikali ya awamu ya tano kwa namna ambavyo inatekeleza miradi yake ya kimkakati. Nchi zote duniani zilizofanikiwa kiuchumi ni pamoja na kuwekeza miundombinu ya reli, baharini kwa maana ya meli, pamoja na anga. Ndizo nchi zimefanikiwa sana kiuchumi duniani. Na hili limefanywa na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na barabara la Magu, Bukwimba, Ngudu na Nhungumarwa. Limeelezwa asubuhi na kaka yangu Ndasa hapa, ni barabara ambalo liko kwenye ilani, lakini barabara ambalo linafungua uchumi kwa sababu linaunganisha barabara kuu mbili, barabara ya kutoka Mwanza Shinyanga, barabara ya kutoka Mwanza Musoma Nairobi. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana kiuchumi barabara hili. Ni vizuri Kamwele Waziri, tunajua ni mchapakazi pamoja na naibu wako pamoja na mzee wa TANROADS yule anaitwa Mfugale. Mfugale kwetu ina maana ya jina ambalo huwezi kufa haraka. Kwa hiyo ndo maana Mfugale upo hapo, Rais alikuteua tuone barabara hii uweze kuiweka kwa sababu huwezi kufa haraka kwa maana ya Kisukuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninao barabara la Magu Mahaha Itubukilo Bariadi linaunganisha mkoa wa Mwanza na mkoa wa Simiyu. Pale katikati Itubukilo na Mahaha tunahitaji daraja. Ni vizuri sasa Mheshimiwa Waziri uone hili, nimekuwa nikiomba kila mwaka, kila ninapochangia naomba kila mwaka. Sasa nione kwamba kwenye bajeti hii sasa tusaidie. Lakini kwenye daraja la Sukuma, daraja mmeshatangaza, mkandarasi ameshapatikana, tatizo kibali tu daraja la Sukuma lianze kutengenezwa. Na hili nadhani ni ile sheria ambayo kwa kweli sheria ya vati, msamaha wa vati hii inachelewesha sana, kwa sababu dokumenti nyingi za nchi nzima zinakwenda wizarani kurundikana, zinachukua muda mrefu sana kupatikana kibali kwa ajili ya ujenzi. Na sheria hizi ambazo tunaziweka Mheshimiwa Bunge, mimi ni shauri tu zile ambazo zinakwamisha kufanya miradi yetu kwenda haraka ni vizuri zikaletwa tukazirekebisha, kwa sababu hizi sheria mpaka miradi hii itangazwe kwenye GN inachukua muda mrefu sana kutangazwa kwenye GN, kwa sababu ni miradi ya nchi nzima. Hata inapotokea tatizo la dharura, mhusika hawezi kutangaza kazi iweze kutekelezwa, anachukua muda mrefu kwa sababu ya sheria ambazo tumeziweka. Ni vizuri tukazirekebisha hizi sheria. Kuna barabara ya Mwanangwa Misasi Kahama, usanifu tayari umeshafanyika. Ni vizuri sasa zikatengwa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Lakini tunao barabara muhimu sana ya Nyakato Stili Gombe TX na barabara ya lami ya Nyanguge ambayo inatokea airport kuja Nyanguge Kayenze. Hizi ni barabara za ring road ambazo zinafungua mji wa Mwanza kuondokana na msongamano ambao ipo Kamwele. Na kuangalia hapo, huandiki, andika ili niweze kuona jambo hili kwamba kweli uko serious na jambo hili. Uwanja wa ndege wa Mwanza. Uwanja wa ndege wa Mwanza kwa kweli ni uwanja ambao sasa unaendelea kubaki nyuma. Pamoja nimeona mmetenga fedha, ni vizuri sasa utekelezaji wake ukaanza, hasa jengo la abiria ili kuweza kuchukua abiria wengi kama ambavyo viwanja vingine vipo. Lakini kwenye hili hili Mheshimiwa Kamwele na mnaohusika na ndege, hebu wekeni ndege ya kutoka Dodoma kwenda Mwanza, Mwanza Dodoma. Kuna mikoa mitano, mkoa wa Shinyanga, Geita, Mara, Simiyu, Mwanza yenyewe. Watumishi tu wa serikali wanaokuja hapa kila siku Dodoma ni wengi sana, wanatumia magari, ni riski. Na ninawahakikishia mkiweka ruti hii mtapata abiria wengi sana, hata mara mbili tu kwa mwezi, mara mbili tu kwa wiki. Tusaidie Kamwele hili, tumeshakwambia na tumeshazungumza mara nyingi na Ndasa amezungumza hapa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kwamba barabara tatu ambazo nazo kwenye wilaya yetu ya Magu, barabara ya Kisamba, Sayaka, Salama, Bariadi inaunganisha mkoa wa Simiyu.
Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ichukue barabara hizi, na nimekueleza Mheshimiwa Kamwele kwamba wakati ulipoanza tu kwenye wizara nikueleza twende tutembelee pale. Nikuombe tena kama utamaliza bajeti yako wakati wowote, twende tuione barabara ya Kisamba, Sayaka, Salama, Bariadi. Lakini tunayo barabara ya Kabila Isawida ambayo inatoka kwa Ndasa Maligisu na Kabila, tuna junction sasa ya kwenda Isawida ambako ni wilaya Itilima mkoa wa Simiyu. Ni barabara muhimu sana hizi kufungua kiuchumi katika mikoa hii miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wizara iyachukulie maanani. Katika sehemu ya mawasiliano, minara, naibu waziri, nimekueleza na nimekuandikia maeneo ambayo wilaya Magu inapata tabu kwa mawasiliano katika kijiji cha Mwamabanza, Salongwe, Sayaka, Ndagalu, Nobola, Mahaha, Kigangama pamoja na Bundiria. Hebu tusaidie minara hii angalau wananchi waweze kupata mawasiliano ili waweze kuingia kwenye uchumi kirahisi zaidi, kwa sababu mawasiliano ya simu yanarahisisha uchumi, ukuaji wa uchumi kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo barabara la kutoka Nyanguge kwenda boda kwa maana ya Musoma. Kule Musoma limetengenezwa mpaka Ramadi, lakini kipande hiki cha kilomita 80 kutoka Nyanguge mpaka Ramadi ni barabara kama uko kwenye Bamzu unalijua vizuri. Mheshimiwa Kamwele, hebu lifanyeni utaratibu wa kulijenga upya ili liweze kukamilishwa tena kama ambavyo Musoma mmeshaweza kukamilisha. Nikuombe sana, jambo hili ni jambo muhimu, pamoja na daraja lenyewe la Simiyu. Naamini upembuzi yakinifu umeshakamilika. Tunapata adha sana hasa wakati wa masika. Hakuna mahala popote pa kuweza kupita mto ukiwa umefurika, mto wa Simiyu. Hebu litekelezwe daraja hili ili tuweze angalau watu wa Musoma na Mwanza wasipate adha yoyote. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja na nakushukuru sana.